Hivi karibuni kumeibuka aina mbalimbali ya mikopo, mikopo umiza, mikopo kausha damu na mikopo mbalimbali. Kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa sheria ya ardhi, mke au mume ana haki ya kuchukua hati ya ardhi kwenda kukopa bila kumsihi mwenzi wake, iwe ni mwanamke au ni mwanaume.
Kwanza kabisa mikopo kwanza si kitu ambacho ni kibaya, kwa sababu sheria zipo zinazoruhusu watu kukopa, lakini pia sheria ya ardhi imetoa utaratibu mzuri sana wa namna ambavyo watu wanaweza wakakopa na kuweka rehani, kwa maana ya mortgage. Wanaweza wakakopa na kuweka rehani. Ila sheria hiyo kanuni zake zinaeleza kwamba endapo mke atakuwa na kopa, endapo mume atakuwa na kopa, na kuna mali ambazo pengine ni shared au tunaita matrimonial properties, ni mali au ni machumo ya wale wanandoa wakiwa kwenye ndoa.
Naam. Naam.
Wakati unataka kuweka rehani ile hati, wakati unataka kuweka rehani lile gari, kitu chochote, ni vyema ukaomba ridhaa ya kutoka upande wa pili. Lakini sheria ya ndoa pia inatoa maelekezo kwamba wakati mwenza mojawapo, awe mume awe mke, akitaka kuuza ardhi, akitaka kufanya transfer ya ardhi, pengine transfer pengine by way of gift, kwa njia ya zawadi. Kama unavyojua baba anaweza kumpatia mama zawadi, lakini mama anaweza kumpatia mwanae zawadi, lakini mpenzi pia anaweza kumpatia mpenzi wake zawadi.
Naam.
Tunasema unaandika hizo hati za zawadi zinaitwa deed of gift. Sheria ya ndoa inasema endapo mwanandoa anataka kudispose ardhi au hati kwa njia ya mkopo, kwa njia ya zawadi, kwa njia ya namna yoyote ile, ni lazima amshirikishe mwenzi. Endapo hatamshirikisha, mauzo hayo, zawadi hiyo, baadaye kuna uwezekano mkubwa ikawa ni batili kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kuitoa.
Tubaki hapo, tujikite kidogo hapo. Lipo shauri ambalo niliwahi kulisikia wakati fulani. Mwanamke alichukua hati ya nyumba akaenda kuchukulia mkopo bila kumshirikisha mume wake. Baada ya siku kupita, watu wakafika katika ile nyumba na kutaka kuuza ile nyumba kwa ajili ya kurejesha kile kiasi cha fedha ambacho huyu mwanamke alikichukua bila kumshirikisha mume wake. Ipi haki na upi wajibu wa huyu mwanaume ikiwa kama mke wake au mume wake atatenda hili?
Haki ya mwanaume moja kwa moja, kama mke alichukua hati na kwenda kuweka rehani na nyumba inataka kuuzwa, haki alionayo mwanaume ni kwa haraka sana ni kupinga hayo mauzo.
Naam.
Ni kupinga hayo mauzo kwanza kwa kufungua shauri la msingi, nasema main case ambayo obvious ni land case, lakini pia akafungua shauri la nyongeza tunaita miscellaneous, ili kupata kitu kinaitwa zuio au kitu kinaitwa stop order, ili kwanza asikilizwe kwa izuiliwe kwanza mauzo yote yasiendelee kufanyika, compensation zote kwamba huyu mama amevunja taratibu za mkopo, hajarejesha, amedefault, isifanyike hadi hapo mume huyu mahakama itakapopata fursa ya kumsikiliza kwa sababu ya kipengele ambacho kilirukwa mwanzo kwamba hakukuwepo na ridhaa ya mwenzi wakati hiyo nyumba au hicho kiwanja ni cha pengine ni matrimonial property, huyu ameoa. Na ndio maana ikaenda mbele zaidi, benki kwa kanuni zile za mortgage and finance, benki imepewa mamlaka kutafuta na kusainisha unapokuwa unamkopesha mwanaume, kuhakikisha umefanya umakini wa hali ya juu upate ridhaa ya mke. Na vivyo hivyo kwa mke, kama anakopa, benki imepewa mamlaka na wajibu wa kuhakikisha kwamba yule mume alitoa ridhaa na yule mke au mume kwenye kiapo anaapa kama Kwa sababu inatokea kuna mazingira upo lakini haujaoa, lakini kunatokea mazingira umeachana naye, lakini inatokea mazingira umetalakishana naye. Kwa hiyo kitendo kama kile kuna kiapo maalum ambacho marital status au marriage status ambacho unakiapa maalum ili wewe kutoa nini? Kutoa consent. Kwa hiyo mauzo hayo au nia hiyo ya kutaka kuuza eneo hilo itasimamishwa na huyu mwanaume ambaye yeye hakutoa ridhaa, alafu baadaye itakuja kuonekana kwamba mkopo ule haukufuata zile taratibu za kuhakikisha mume alipata nini, alitoa ridhaa yake, hivyo hati yake itarejea katika hali halisi. Basi benki au shirika au taasisi iliyokopesha itaendelea sasa kudeal na yule aliyekuwa na kopa.